Ndoa ni kitu gani? Ndoa ni watu wawili waliokubali kuishi pamoja kama mke na mume. Wanaelewana kisha wanakubaliana kukaa pamoja maisha yao yote kama mwili mmoja, kitu kimoja, sauti moja, mawazo mamoja na mtazamo mmoja. Lakini ndoa za siku hizi, ndoa zetu zimegawanywa kwa njia ya rushwa. Yaani kumaanisha kwamba usipohonga mwenzako, usipompa mwenzako hongo, kukaa pamoja inakuwa ni stress. Inafika muda lazima upeane hongo katika ndoa yako, ndio uishi hapo kwa amani. Ndio utaona ndoa zingine watu wanasema zina amani, lakini chunguza ndani yake hakuna amani. So Mungu anasema katika maandiko kwamba tusipokee rushwa. Ukitazama katika Mithali, katika Amosi 5 mstari wa 12, tunaweza tukasoma tu, kisha tutaendelea na somo la leo. Amosi 5:12 inasema, maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa. Ninyi mnawaonea wenye haki, mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao. Okay. Leo tutaangalia rushwa upande wa ndoa. Katika maisha yetu ya familia, watu wameangalia sana hongo. Mke utakuta asipopata hongo kwa mumewe, kumhudumia mke ni problem. Na mwanaume asipopata hongo kwa mke, nakuta ni problem. So watu hawezi kuelewana, lakini lazima hongo iwepo. Kitu kidogo ndio upate haki, utendewe vizuri. For example, mwanaume ukija kwa mkeo, kama hujaja na kitu mkononi, for example kajuala, na kajuala lazima kakuwe na vitu fulani. Ukikuta ni mboga za majani, sukuma, utasikia tu anasema umeona ni mbuzi ziko hapa. Na hakuna salamu, hakuna chochote, hata watoto hawatakusalimia siku hiyo, kwa sababu umekuja na mboga za majani. Lakini siku unayokuja na nyama, utakuta watoto wanaambiwa salimia baba yenu, salimia baba yenu, huyu ndio baba yenu. Watoto watatambulishwa wakirudiwa rudiwa, huyu ndio baba yenu, na watoto wanajua huyu ni baba yao, ndio amewazaa. Lakini siku hiyo wanatambulishwa, baba yenu ndio huyu, huyu ndio baba yenu mzuri, kwa sababu ya kahongo. Kanyama tu kanusu kanaweza sababisha ukasalimiwa. Hata asubuhi ni wanaume wangapi hawasalimiwi katika familia kwa sababu hawajatoa kakitu. Muda mwingine unakuta salamu hakuna. Mama anaweza amka amekasirika tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakula. Mzee hakupata kakitu kakuja nako nyumbani. Na wazee wengi wametoroka miji yao kwa sababu ya kukosa rushwa. Maana muda mwingi hata ukiangalia barabarani, mtu ukikosa, ukikuta road block fulani iko hapo na uko na mzigo, unajua kuna maaskari wetu hawaelewi kama umebeba vitu sahihi ama si sahihi. Wao wakisha kusimamisha ni utoe kahongo. So ukikuta kama hauna hako kahongo, itabidi utafute mbinu ya kupita shortcut ama long race ndio ufike sehemu unaenda, maana huna fedha ya kupeana kama hongo. So na mwanaume wakati umekosa kitu ya kuhonga nyumbani, huu unaweza ukajizuia hata kwenda nyumbani. Unaweza ukasukuma kete huko, ukacheza michezo ambayo haifai kucheza. Hata wengine wanaondokea kulewa. Maana kama hana cha kufanya cha kuletea huyu mwanamke. Hana shilingi 200 ya kununua nyama robo, hana shilingi 300 ya kununua nusu. Je, atakujaje nyumbani? Na akinunua sukuma bado ana maswali yenye ataulizwa ni makali. Inabidi mtu huyu aende pale kwa wazee, maana pale akienda hata bila hela atanunuliwa pombe 20 na atalewa tu. So wazee wengi wamejikuta wanaingia katika ulevi kwa sababu ya kukosa hongo. Utakuta mama amekazia mzee, kila unapokuja mpaka uhakikishe umeletea watoto pipi, mpaka ufanye hiki, mpaka ufanye ABCD. So mzee amewekewa majukumu, hongo amewekewa nyingi. Mbona we mama huwezi tulia useme kama leo mzee hajapata, wache nimuombea kesho aendapo apate, na uridhike na maisha hayo. Mbona we siku zingine unaenda na unakosa na unakuja nyumbani, mbona hujaiulizwa maswali? Na katika Mwanzo 2 pale Mungu anasema nitakutengenezea msaidizi wa kufanana na wewe. So wewe mama ni msaidizi ama ni muuaji? Kwa sababu msaidizi wa kufanana na wewe, ukitengeneza tinga tinga ya kukusaidia kulima, inafaa kulima, sio kuwekwa kwa boma hapo kando. So msaidizi ni msaidizi kweli kweli, sio msaidizi mharibifu. So muda mwingine hizi hongo zimeharibu mahusiano. Maana umekuta wanaume wengine wanafikiria, nitafanyeje ili niishi na huyu mwanamke kwa njia iliyo salama. Maana sisi wanaume tumeambiwa tuwapende, na nyinyi wanawake mmeambiwa mtutii. Siku ingine nitakuja kufafanua zaidi hili. Wakati ukiwa na kakitu kakupa hata mke wako, hata hitaji hongo, unaweza ukachukua wote wanaume, ukiwauliza wanaume wote, huwa wanahitaji wapate fedha, wote wapeleke watoto wake wao swimming, wapeleke sehemu nzuri nzuri, wakae nao kwa starehe tofauti tofauti. Hakuna mwanaume hapendi kukaa na mke wake kwenye starehe. Kila mwanaume anapenda afurahi na mke wake, ila kwa sababu ya changamoto za uchumi, unakuta mwanaume kale ambako amepata hako anajaribu akagawe, kengine ndiko hako, labda mwingine analipa nyumba, mwingine ako na watoto shuleni, mwingine anapambana vile mtakula. So hii majukumu yote imempanda kichwa, anajaribu la kufanya ili anapogawa angalau ale sukuma tu na mafuta ya shilingi 10. Kesho aamke alipe school fees, anunue vitabu watoto wasome. Na wewe huku na mbana asipoleta nyama, kuna wanaume hata hawafuliwi nguo kwa sababu hajakuja na kitu nyumbani. Kuna mwanaume akifika bedroom anapewa mgongo kwa sababu hajatoa, kwa sababu mwanamke alimuomba labda nguo, hajapata hela za kununua, akaambiwa hicho ndicho atakacholeta ndio ahudumiwe huko kwa bedroom. So unakuta bedroom zetu zimekasirikiana kwa sababu tu ya kahongo. Kama hakuna rushwa, mwanaume unaambiwa utalala hivyo hadi asubuhi na utaamka utaenda. Huyo mke utamuona hivyo, huyo mke utarudi nyumba kazini kesho bila kufanya chochote na yeye. Alafu niambie uzinzi utaisha? Ndio unaona wanaume wengi kwa ndoa wanachipuka, wanachepuka, siti wanachipuka, wanachepuka, wana mipango ya kando, si kupenda kwao. Maana pale anahitajika apeleke hongo. Hongo ya labda inamdai shilingi 500. Hii 500 anaitoa wapi? Na mchepuko hapa anahitaji 50 bob, 50 tu, anamhudumia tu vizuri bila problem. So wanawake wengi wamepoteza ndoa zao kwa sababu ya kutaka hongo, sababu ya kujilinganisha na wengine. Unataka kuwa kama fulani, labda umesikia mwingine anasema mimi nafanyiwaga hivi na hivi. Sasa unakazia mume wako, lazima atoe hicho kitu ndicho umhudumie, na kwa njia hii umeharibu ndoa yako.
Umeiharibu kabisa completely. So unafaa tubadilishe. Ondoa hongo katika nyumba yako, ewe mwanamke unayepanga, uliye na mawazo maovu kwamba lazima upewe kitu. Wakati umepewa kakitu, ndiko unaweza weka nyimbo mzuri, ndipo unaweza msifia mume wako, ndipo unaweza mwambia vile ako handsome, lakini siku hajakuja nako, unapiga watoto, unatusi watoto matusi makubwa, hauogeshi watoto, ukienda bedroom unalala na manguo, unakuta umempa mgongo, hata akijaribu kukushika unamgonga. Kuna wanaume wengi wanapigwa makumbo haya, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa kwa sababu ya kuomba haki kwa bedroom zao. Wengi wao tunafanya kesi, nakuta na akikuonyesha vile alivyopigwa usiku kwa sababu ya kuhitaji haki, unashindwa utamsaidiaje? Na amechepuka, ameshapata mtu ambaye hampigi. So wanawake tunafaa tubadilike, acheni mambo ya hongo katika ndoa. Na wewe mwanaume, usifikiri kwamba lazima ukipewa ndio utoe pesa. No, penda mke wako, toa hela wakati wowote kama unazo, wewe mpe. Fanyia mke wako shopping na umfundishe kwamba siku ambayo hauna hela hauna. Usiwe unamsema hauna hela ili hali sehemu zingine anaona ukifanya vitu vya ajabu ajabu. Najua sometimes sisi wanaume unaambia mke wako hauna hela na ilhali unanunua simu mpya ya 20,000. Naambia mke wako hauna hela, unakuja na TV kubwa ya 30,000. Unaambia mke wako huna hela, anasikia umenunua shamba. Hawezi kukuamini mtu huyo siku zote. Hata ukimwambia hauna, hatakuamini. You need to be transparent. Kama hauna, hauna. Kama uko nazo, uko nazo. Don't cheat. Usiseme kwamba hauna na hauna, na uko nazo. Anytime, be transparent. Nimekuja kugundua kitu moja. Ukifundisha mtu huyu jinsi mlivyokuwa katika uchumba, kama unamuonyesha vitu, akakupendea hiyo, akasema nimepata mwanaume sahihi ambaye tutafanya mambo pamoja, hatakuwa ananichenga chenga. Lakini kwa sababu ulianza kubadilika, kibeti chako ukakificha, akaunti zako ukaweka pini, ukafanya vituko, hasa hata ukimwambia hauna haamini. Utamwaminije na ilihali unafanya mambo makubwa ukimwambia huna hela? So you need to be transparent. Usifanye mke wako kufikiri vibaya muda mwingi juu ya pesa ulizo nazo. Wacha kutaka kuhonga mke wako ndio akupee vitu. Akikupikia ndio unaweza fanya mambo mazuri, ndio unaweza kumsifia. Msifia hata wakati ule hajapika. Akikufanyia kakitu, akikuletea kanguo mke hapo ndio utamsifu, wakati hajakuletea haumsifii. No, you need to appreciate your wife. Anytime, muappreciate. Hata kama akitoka shambani, akiwa bado hajaoga, appreciate him, mwambie, "You are looking beautiful." Wakati bado hajaoga, akioga, atajua mimi I'm always beautiful. Unasubiri nani appreciate mkeo? Si lazima upikiwe vizuri ndio ukishiba umuappreciate na mawazo ya kushiba. Muappreciate hata wakati hujapikiwa. Leo nafundisha mambo ya ndoa tu. That's your very big friend. Huyu mtu, mke wako huyo, na huyo mume wako, nyinyi ndio marafiki. Marafiki wanapokuwa pamoja, huwa wanasifiana, wanapendana. Na rafiki ya mtu hahitaji hongo, hahitaji maelezo mengi ili kutoa usaidizi kwa mwenzake. Huwa anajisikia anabeba huo uzito kwa moyo wake. Utakapobeba mizigo ya mkeo, naye abebe mizigo yako, hiyo ndoa itaenda. Hata mkifika kwa mlima, hamutasikia mlima. Watu watakuwa tu wanauliza, "Na tuliwaona mkiwa mlimani, mlipitaje?" Hamutajua kama mlikuwa kwa mlima ama mlikuwa kwa mteremko. Hamutajua. Kwa sababu kuna maelewano.
Unachukua mzigo wake na yeye anachukua yako. Lakini wakati mmesema lazima unihonge ndio nikubebe, lazima ufanye hivi ndio nikufanyie hivi, lazima ufanye hivi, lazima unipeleke saluni ndio nikupende, lazima sijui unipashie maji moto ndio nijue wewe ni mke wangu. No. Mtu akiwa anajielewa katika ndoa yake, kupashiwa maji ni obvious, kupewa haki yako ni obvious, nao mke kupendwa ni obvious, maana unafanya mambo kiakili. Sawa? I think tunaelewana na hatugombani, lakini tunasaidiana. So swali ni je, unaishije kwa ndoa yako? Unaendeleaje wewe? Imefika mahali lazima ufanye kakitu. Imefika mahali lazima uje na Pepsi ndio uhudumiwe. Imefika mahali lazima usurprise mke ndio afanye kitu. Sijasema usisurprise, but surprise inaongeza upendo. Lakini upendo uwepo siku zote. Alete surprise asilete, huyo ni mke wako, huyo ni mume wako. You need to smile. Amka asubuhi, salimia mumeo. Salimianeni katika ndoa zenu. Si kwamba unasalimia mtu kwa sababu alifanya kitu. No. Salimianeni asubuhi. Uliza mwenzako ulilalaje. Maana katika kulala mwingine anaweza kuwa ametembelewa na ugonjwa na haujui. Anaweza amka aende na ugonjwa wake na arudi jioni. Utajuaje? Rudi nakuta mwingine anakuambia ni kichwa kinamuuma. Aliugua miezi 3 iliyopita. Kwa sababu huwa hamuongei asubuhi, kila mtu ako busy, kila mtu ako busy. Anaumwa tu na kichwa, anakuambia ni kichwa na anaenda. Utasema ni mchawi. But you need to greet your friend. Unaamkaje unaacha rafiki yako bila kumsalimia, hata kama you are very busy. Hata kama utaamka saa 8 usiku, amsha rafiki yako, mwambie how are you, umelala aje, so good, endelea tu, lala salama, pumzika, mi naondoka. At least ukinapoondoka unajua mwenzako anaendelea aje. So in life your big friend ni huyu unaishi naye. Huyu labda ni mke wako ama ni mume wako. Huyo ndio rafiki yako mkubwa ambao unafaa kumheshimu, kumsalimia, kumpenda, kumfanyia chochote kwa moyo wako wote. Ni kujitahidi. Mke usifanye, usinunue kiberiti ukaanza kumtangazia mwenzako ni mimi nafanya majukumu. Msaidizi hacomplain. Ukioa msaidizi hakuna siku utacomplain kwa ndoa. Msaidizi hakuna siku atacomplain kwa ndoa kwamba mimi naleta ho. Hata ukilemewa mwanaume namna gani, kama uko na mke ambaye ni msaidizi, siku zote hawezi kutangaza kwamba nyinyi hamuna. Hawezi kukutangaza kwamba hauna. Hawezi kufungua kinywa chake kuambia wanawake wengine niko na mume bure. Siku zote atakusifia na atakupenda hata kama hauna hela. Lakini wanawake wetu wa siku hizi, ikiwa hauna na yeye ana supply kwa nyumba, atakutangaza. Maana si msaidizi. Wengi wetu ni watu wa kuchukua hongo. Naona unamhongaje. Usipomhonga atapiga mdomo huko nje. So wamama, tuwache kutafuta hongo, tuwe wasaidizi ili wanaume hata wapate nafasi ya kuomba Mungu. Wanaume wengi wamekaziwa katika nyumba zao, hauwezi hata kutafuta Mungu. Sababu ukienda kutaka kuomba, unaulizwa ni maombi tutakula. Unajua wewe mama vizuri kwamba unamkazia mmeo hata kanisani hata haombi, sababu atakapoenda kufunga na kuomba mtakula nini? Tujaribu kuwa wasaidizi, na sisi wanaume tujaribu kuwa good directors kwa nyumba zetu, tuwe viongozi wema. Tukiwa na pesa tusije tukatoroka familia zetu. Siku zote tuwapende, tupende, tupendane, tupende hao wanawake, nao jukumu lao watutii, watii, maana chombo cha kusaidia Kinatii, hakiwezi kuuliza. Yaani mtumishi hawezi uliza bosi wake, kwa nini umenituma nifanye hii? Anapoambiwa enda ufagie choo, anaenda anafagia choo. Kwa nini wewe ukiambiwa hiki na una bargain how? Tafadhali katika ndoa zetu tuzichunge, tusiziharibu na hongo. Maana tutakapoingiza rushwa, mwenzako lazima awe na kakitu, lazima akununulie credit, lazima akununue, lazima akufanyie ABCD, ndio respond kwake. Hiyo sio ndoa. Hiyo ni maigizo na sarakasi. Wengine hawafuliwi nguo, wanatafuta weekend ndio wafue wao, sababu huna kitu. Ungeleta fedha ungefuliwa. Wanaume wengi wanateseka katika ndoa hadi ni vile hawezi kusema, lakini that problem we need to change our mind now. Tusipeane hongo katika ndoa zetu. Tumeoana na tumependana na Mungu anapenda hiyo ndoa yako sana. Kwa hiyo tujiheshimu, upende mwenzako naye akutii. Mwanamke mwenye akili atatii mume wake licha ya changamoto nyingi, hata kama mume akisota. Kuna wanaume wakisota hawaongei katika nyumba mpaka siku atapata pesa ndio anaweza sema hii ni kosa, sifanye hii, usifanye. Lakini kama huna, hauna sauti. Maana ukienda kuongea tu hivi, mwanamke anakuuliza nini uko nacho, nini uko nacho. So change that mind. Change that mind. Love your husband, respect your husband, and you husband, love your wife respectfully. Najua mtasema nimewagombanisha, lakini nasema hili kwa sababu ya kesi nyingi ambazo zinatokea. Hey, hanifanyii, hanifanyii, hanifanyii. Mbona kila nyakati mnahesabiki tu mabaya, mnahesabiki tu pale ambapo hamujafanyiwa? Mbona muhesabu wakati mlikuwa na raha, alikuwa ananifanyia hivi, alikuwa ananifanyia vizuri? Kwa nini? Jaribu kuhesabu uzuri wa mwenzako, ndio ndoa yenu itakapodumu na iwe na afya tele. Ndoa nyingi zinaugua, so zitoe katika magonjwa. Ndoa nyingi ziko ICU kwa sababu ya kahongo tu, lakini kama kungekuwa na hongo, ndoa nyingi zingetoka ICU in a good way. So change your mind. Huyo ndio rafiki yako nayefikiria kwamba lazima akuhonge ndio ufanyie mapenzi yako kwake, ndio umfanyie haki yake. No, achana na hongo, enda muishi jinsi mlivyoelewana, anza maisha upya. Hakuna atakaye watengenezea. Nyinyi tu ndio mnapoteza time kwa sababu ya hongo, mnafumbana macho kwa sababu ya hongo. Love your friend and God bless you, God bless you, na kuombea ndoa yako ipone.